Jambo hili halikubaliki. Hivyo naelekeza kila mkoa uongeze kasi ya kutimiza lengo lililowekwa ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwachukulia hatua za kisheria wadaiwa sugu kufuatia muda wa msamaha wa riba uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupita. Aidha, baraza lijadili kwa kina makadirio ya mipango na matumizi kwa mwaka 23/24 na muweke mipango ambayo inatekelezeka. Ndugu Mwenyekiti, baraza hili lina wajibu pia wa kuwa na fursa ya kukumbushana masuala muhimu yanayofuata hasa baada ya kupitishwa kwa bajeti ya serikali na mipango mingine ya maendeleo. Kwa msingi huo, mnapaswa kuwa na walau mikutano miwili kwa mwaka, mkutano wa pili ukiwa mahususi kujadili na kushauri kuhusu mwenendo na utekelezaji wa bajeti kwa kipindi husika na kuweka vipaumbele vitakavyotumika kwenye bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara kwa mwaka unaofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbuke pia kuwa mpango wa urasimishaji unafika mwisho mwaka huu. Hali ya makazi holela inaendelea kushamiri na miji inakuwa kwa kasi. Ni vema pia baraza likatumia mkutano huu kuishauri serikali kupitia wizara yetu juu ya mkakati mpya wa kuondoa makazi holela. Mwenyekiti, pamoja na mapitio ya taarifa ya utekelezaji wa mjadala kuhusu mipango na matumizi ya mwaka ujao, natambua pia mnaandaa mada kuhusu masuala ya itifaki na nadhani tayari mmeshapewa eneo hilo. Mada hii ni muhimu kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kikao hiki. Ni vema wajumbe wakazingatia mada hiyo, kwani ina mchango mkubwa katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa ufasaha. Ndugu Mwenyekiti, itifaki ni utaratibu ambao unatawala jamii fulani katika kutekeleza mambo yao waliokubaliana. Hii ndio tafsiri halisi ya neno itifaki. Na mahali popote ambapo hakuna utaratibu, huwezi kupata matokeo uliojiwekea kwenye malengo yako. Kwa hiyo wakati mwingine watu ambao wamekasimiwa eneo hilo wana wajibu wa kupita kila mahali kwenye serikali yetu kujaribu kuwakumbusha taratibu mbalimbali ambazo zimekubalika kwenye eneo lile. Na maisha ya serikali ni desturi na mila za ukaaji katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo haya ambayo ofisa wetu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje amekuja kutusaidia hapa tuyazingatie. Tutaendelea kuboreshana boreshana ili tuone namna nzuri ya kufikia malengo yetu. Ndugu Mwenyekiti, nihitimishe kwa kuwakumbusha kuwa tunao wajibu katika utendaji kazi wetu na dhana nzima ya kuongeza ufanisi na tija kwa kuzingatia sheria, weledi, nidhamu na miongozo mbalimbali ili kutoa huduma stahiki kwa Watanzania. Kwa upande wa mwajiri, anao wajibu wa kuweka mazingira mazuri ya kazi, kuwaendeleza watumishi, mazingira bora mahali pa kazi na kuheshimu wajibu wa kila mmoja ili kuwezesha watumishi kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mwisho, bajeti yetu inatarajiwa kusomwa bungeni tarehe 25. 25 itafungwa tarehe 26 mwezi huu wa 5 wa 2023. Ni matumaini yangu kuwa wahusika wametimiza wajibu wao kwenye maandalizi ipasavyo, na natumaini pia baraza hili litashiriki kikamilifu kwenye maandalizi na utekelezaji wa bajeti. Kwa pamoja tutakiane kila la heri na fanaka kwa wakati wote wa kipindi hiki cha bajeti. Ndugu mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, sasa nipende kutamka rasmi kuwa mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wa mwaka 2022/23 Umefunguliwa na watakieni mkutano mwema.
Naitwa Dennis Masami, ni mkuu wa kitengo cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kuhusu ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi, kwanza nitoe taarifa kwamba wizara inasimamia kazi ya kupanga, kupima na kumilikisha. Kwa hiyo ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi na maduhuli yanayotokana na sekta ya ardhi ni moja ya jukumu ambalo wizara hii inaitekeleza. Katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao, wizara ilikuwa inalo lengo la kukusanya bilioni 250.1. Hadi sasa tumeshakusanya bilioni 129 sawa na asilimia 51 ya lengo. Labda niseme kwa nini ukusanyaji bado uko chini. Kimsingi wizara inafanya juhudi mbalimbali za kuwahimiza wananchi wao walipe kodi ya pango la ardhi. Lakini kwa kiasi kikubwa wamiliki wengi wa vipande vya ardhi wamekuwa hawana mwamko wa kutosha kulipa kodi ya pango la ardhi. Sababu ziko nyingi. Moja pia ni kwa mfano, wapo wananchi ambao wanaichanganya kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu. Wakilipa kodi ya majengo wanadhani wamelipa kodi ya ardhi, na wako ambao wanadai kwamba labda kodi hii tumeiunganisha na chanzo chetu cha umeme. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kutoa rai kwa wananchi na elimu kwa wananchi kwamba kodi ya majengo ni kodi ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mapato na sasa inatozwa kupitia RUKU kwa njia ya umeme. Lakini kodi ya pango la ardhi ni kodi inayotokana na umiliki wa kipande cha ardhi. Kwa hiyo kila mmiliki wa kipande cha ardhi ana wajibu wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini sababu nyingine ni changamoto ya mifumo. Ni kweli wako baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kulipa kupitia njia za kimtandao, wameshindwa kukamilisha miamala yao kwa sababu ya changamoto za mifumo na mtandao. Lakini niwahakikishie, wizara inashughulika na imeanza kujenga mfumo mpya wa utunzaji wa kumbukumbu na utakaowezesha wananchi kuaccess au kupata huduma za makadirio kirafiki zaidi na kulipa kielektroniki. Hii ndio njia tu pekee ya kuwaongezea wananchi morali ya kulipa. Hawatalazimika kupanga foreni wala kukosa bili zao katika mifumo hiyo iliyoboreshwa. Kwa changamoto ya mifumo kwa kweli ni moja ya changamoto kubwa ambayo imesababisha baadhi ya watu hawajafika kulipa. Lakini nini kimefanyika kama njia ya mpito? Kwanza pia wizara imetoa kipindi cha mpito, imetoa muda wa kusamehe riba ili watu walipe deni la msingi. Hii ni kama nafasi ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote ambao walikuwa na malimbikizo walipe deni la msingi. Kipindi hicho kimepita sasa. Kwa hiyo hatua zitakazoendelea sasa ni kuchukua hatua kwa wale ambao wamekaidi kulipa kodi ya pango kwa wakati. Na zoezi kubwa ambalo pia linafanywa na wizara ni kuboresha kumbukumbu. Na kwa sasa zoezi hilo linaenda vizuri. Kwa mfano, idadi ya walipa kodi sasa inaenda kuongezeka. Kwamba wako wamiliki ambao walikuwa wako kwenye mifumo yetu, lakini kupitia kazi inayofanyika ya uishaji wa kumbukumbu tunaongeza kanzidata. Kwa hiyo sambamba na kuongeza kasi ya ulipaji, lakini pia kama wizara tuna kazi kubwa ya kuongeza kanzidata ya walipa kodi ili idadi ya walipa kodi iongezeke, na ikiongezeka ni dhahiri pia mapato yataongezeka. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi kwamba kwa kweli waendelee kulipa kodi ya pango la ardhi, ina manufaa na inaifanya miliki kuwa salama.
Asante.